Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Na la tatu, kuna taratibu za malipo ya siku pesa za county hazilipwi kama pesa za kiosk, eh? Kuna ule utaratibu unaitwa IFMIS. Ni utaratibu mwafaka ambao unatoka National Treasury kuonyesha kama kwa mfano pesa fulani zimetumika, zimelipwa nani. And that's why mimi huwa nashangaa kila siku tukisema kuna mambo ya corruption, kwa sababu ni rahisi sana kujua pesa zilitengewa nani, zililipwa nani, kwa akaunti gani. Okay? Kwa hivyo kama kuna pesa kama hizi ambazo zinadaiwa zililipwa za sijui masuala ya State House, sijui free primary education, mambo kama hayo, ni rahisi sana kusema hizi pesa zililipwa siku gani kama zilitumika na zililipwa kwa akaunti gani. Ni rahisi sana kwa sababu the reason why serikali iliweka mtandao wa IFMIS ni kuhakikisha kwamba kuna uwazi katika matumizi ya pesa za serikali. Swala la msimamo wa naibu rais kwamba msimuulize huyu Waititu kuhusu pesa ambazo zinasemekana zimepelekwa State House ama za free primary education, mambo haya ya national government. Ana right ya kusema hivyo kwa sababu kama tulivyotangulia kusema, mkaguzi wa bajeti hawezi kuruhusu pesa ambazo zimegatuliwa kutumika kwa functions ambazo hazijagatuliwa. On that point mimi ninamuunga mkono. Ana right ya kusema hivyo kwa sababu it's common sense ni kwamba kama pesa zimetengewa mambo ya county governments na zinatumika kwa mambo ya national government, basi controller of budget ama mkaguzi wa bajeti anafaa kuwa amesimamisha matumizi hayo.
Yes.
Hakuna, okay, put it this way, hakuna pesa za county governments ambazo zinafaa kutumika bila idhini ya mkaguzi wa bajeti.
Thank you.
Kwa hivyo kama kuna pesa ambazo zimetumika za kaunti ya Kiambu ama ya Nyeri ama ya Kirinyaga ama ya Kakamega kufadhili miradi ya State House, basi mkaguzi wa bajeti amelala. Anajua amelala. Lakini kama yeye mkaguzi wa bajeti mwenyewe anasema mimi sijaidhinisha matumizi kama haya, basi that question, hilo swali limejibiwa. Sasa swali ambalo halijajibiwa ni haya makosa ambayo yako kwenye ripoti ya Auditor General yalitoka wapi? Kwa sababu mara nyingi auditor anatumia zile stakabadhi ambazo umewasilisha kwake kukufanyia ukaguzi. Unaona? Kwa hivyo hizi documents ambazo zina utata zimetoka wapi? Je, ni tatizo la mtandao kuwe kwamba watu walichukua template wakafeed details zao na ikawa na makosa? Atuambie tu, kwa sababu ni swali rahisi sana ambalo mnafaa kulijibu. Lakini pesa nyingi sana za county government zimetumika vibaya.
Zatumika vibaya, vibaya.
Sasa na ujue tunapozidi kudiscuss hili swala la oh, sijui report ilikuwa na makosa ama haikuwa na makosa, wale ambao wamepora pesa za county wanafurahia sana tukiendelea na hii discussion kwa sababu tunawaficha.
Keyword vibaya, kwa sababu.
Tukiingia katika the real issues za matumizi mabaya ya pesa za county, basi hapo ndipo kuna, hapo lipo jambo hapo.